Shikamoo.
Marahaba. We Mkaburu. Mkaburu, huyu mwanamke wako yuko hapa ndo ametia nanga au yuko hapa tu kwa siku kadhaa?
Yuko hapa milele. Kifupi ni mama mjengo baada ya shangazi.
Mama mjengo. Na umejipangaje kuhusu hali yake? Au ndio nishaangukia mkononi mwangu?
Mimi sijasema hivyo. Kuhusu yeye niachie mimi.
Hadi kula. Maana hapa la kazi kwa hizi tatu, asubuhi, mchana, jioni.
Mjomba, mimi nitamzingatia kwa kila kitu. Bwana weka usha.
Basi hadi tumbo lako. Na nisione usiku hapa. Vyombo vinagongana gongana. Pupule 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 staki. Na nitamwambia kabisa shangazi yako. Vyombo vyangu vyote vya kula aweke chumbani kwangu.
Aweke hata chooni baridi tu.
Baridi eh? Wewe unakula mbegu. Tulia tu nitakuonesha. Mjinga mkubwa. Mazungumzo hajaisha unakatisha. Wewe umejiamini. Utaona hapa.
Ni wakati nilikuwa nausubiria kwa muda mrefu sana. Unajali?
Naweza kufanya lolote kwa muda wowote ni utakao, lakini sio kupoteza furaha ya mtu ninayempenda.
Natumaini utaikata kiu yangu kabisa tutapokuwa tunambembeleza mwanetu tukiwa kwetu, hata kama ni kwenye chumba cha kiza.
Subira avuta heri. Kuna upepo mzuri.
Unawaamini marafiki zako?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Sio kwa nia mbaya kipenzi. Unajua nakupenda sana. Sitamani uje upotee mbele ya upeo wa macho yetu na mwanetu. Nikwambie kitu
Kingine ama kuhusu marafiki zangu?
kuhusu marafiki zako. Nimeotea ndoto mbaya sana. Walikuwa ni marafiki zako.
Hatuna muda wa kupoteza. Mnaweza kupoteza roho zenu pia.
Mimi sijui chochote wanangu. Mbona mniamini?
Ni vyema kama umeamua kwenda kupumzika mapema kuzimu na kikaragosi wako, kuliko kuendelea kutumia jasho letu bure, tena ukiwa peke yako.
Kivipi yani wakati wote tuko pamoja?
Warudishie vitu vyao Mkaburu.
Oya, sikia. Nianze na wewe au tunda lako.
Sasa hapa tutaelewana.
Yeah, wanna be, wanna be, wanna be, wanna be shy. Wanna be, wanna be, wanna be.